Wasikilizaji, kesho tu
Asili ile. Huyu ni balozi bwana wa mziki safi. Nilimwandika mimi kwenye mtandao wangu wa Instagram.
Safi kabisa. Na haja kuna kitu kimoja tunajifunza. Kweli watu wanaenjoy mziki huu wa piano nini kupanda juu ya meza, kweli tuna enjoy. Lakini kuna mziki fulani unakuwa watu wanaumisi. Imagine juzi jana juzi Best Nasso kapandisha ngoma ya Mamu Wada. Imeingia kwenye trending, imefika hadi 11, ikanishangaza.
Bwana bwana bwana. Suma Mnazareti anamshangaa, anambia huu anguko, yeye Suma anasema hili ni anguko.
Kuanzia 20 na
Lakini sio anguko, maana yake ni kwamba watu wana miss hizo ngoma za ujumbe.
Tafsiri yake ni nini? Wanamisi vile vitu kweli kabisa.
Bwana, hii mfano ngoma ya kamera ya 20 mzee.
Yeah. Umesikia eh?
20 anaongelea kamera.
Yeah.
Lakini melody ni mtu ambaye ameibeba, ameiprotect Bongo Flava.
Umesikia jinsi mtu anavyocheza na sanaa eh? Sana.
Ukiisikiliza kamera unasikia mziki ambao amefanya pia mtu kama nani yule Eddy Kenzo wa Uganda, ambao ngoma yake imeenda kwenye Grammy.
Yeah. Definitely.
Kwa hiyo kuna wakati hata mimi nakwambia Noe, tumeshindwa, wasanii wa Tanzania walishindwa kujua Grammy wanataka nini exactly.
Sound fulani hivi. Ndio. Wanataka nini? Ukweli sasa hivi umefichuka sasa.
Tuzo zetu za Bongo ndo wewe ngoma iwe ya makelele ya nini pengine, kwa sababu tu umetrendi na ngoma imetrendi utapewa tuzo.
Yeah. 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 Yeah.
Wenzetu hawaangalii ngoma imefika wapi ama wewe mkubwa kiasi gani.
Kabisa. Nikatolea mfano juzi haja, mtu anaitwa Yosondosi, hamna hata mtu anayemjua. Ndio anaongoza kwa Grammy Africa. Aha.
Anaitwa nani? Ndio unaniambia sasa.
Yosondosi wa kwanza, imagine, wa kwanza mama yetu Angelique Kidjo. Naye unasikia sound yake anayoimba ile.
Ndio.
Agolo, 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 agolo. Ina Grammy kibao.
Hata ukisikiliza With You ya Davido, unasikia percussion zile za Kiafrika ndani.
Yeah. Yes. Yes.
Sio kama umeelewa?
Ah?
Nadhani Davido alishagunduaga hilo mapema, kwa sababu kama hata ukisikiliza inaitwaje ile wimbo?
Ile nani
Ipi hiyo? Mwenye damu yenu. Ile kama na bonge la mtu. Kama Amy.
Hiyo ina hizo percussion za Kiafrika.
za Kiafrika sana.
Yeah.
Kuna ile ngoma yake ya Yes Aye
Ah, yeah. Yeah.
Na mi bwana I say, yani unajua wa Nigeria wenzetu wanatupiga hapo tu.
pia.
Aha.
Wa Nigeria kwenye tamaduni bro.
Asante, wameibeba.
Unaona sasa hivi licha ya ustaa wote wa kina Davido, Wizzy bana, kuna ule utamaduni wao wanapokutana sijui na machifu wale wanapiga wanalala chini hivi.
Yeah. Yeah. Kama una bendi hivi kidogo hivi. Yeah.
Bwana bro, mpaka kesho wanafanya hivyo na yale macheni yao yale, lakini hata lafudhi yao mother tongue wanaongea ki Nigeria.
Obio. Yeah. Yeah. Na waikatai.
Juzi akawa anahojiwa pale Breakfast Club, Charlamagne the God akawa anamzingua Davido. Nikamwambia hiyo unaongea lafudhi gani? David akamwambia mimi na uwezo wa kuslang Kimarekani kwa sababu nimezaliwa Marekani na nimeishi Marekani kwa muda mrefu, lakini na nimesoma huku, lakini mimi ninatukuza asili ya nyumbani.
Yeah. Na nimesoma huko pia. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo you can see jamaa wanajivunia.
Yeah.
Sisi hilo hatuna. Sisi tukijifunza Kiingereza agode agode, tunataka kwenda kuongea kama wao, kitu ambacho hatuwezi.
Hatuna. Afu na ndo nisema siku moja huwezi kubiti na Chris Brown kwa Kiingereza chako, yule tayari ni
Sio tu kwa kuongea, hata kwenye kuimba.
Shido shido shido.
Shido
Huwezi. Kwa hiyo peleka culture yako wewe.
Kabisa.
Sasa kwenye hili real quick, inaweza hii ipo hivi, huu mjadala tukwae kuuzungumza, lakini honestly speaking, ukitaka mziki wa kibiashara fanya piano, fanya genre yote mpya ambayo inakuja.
Yeah.
Kama nia ni kuitaka Grammy, man, tengeneza mziki unique na wa kwako wewe mwenyewe.
Hii kesho haja natamani tuipe muda sana hii kesho.
Hiyo.
Bana haja hapo hapo kwa Nigeria. Naanza na maswali kwenye washikaji zangu. Haja, utatamani mtoto wako siku moja unamsikia yupo kwenye radio, utatamani kitu hicho naye kama mtangazaji kama wewe unatamani dogo afuate nyayo? Chap chap.
Mimi nitajibu, mimi na wanajibia wengine.
Yeah.
Kila mtu anatamani mtoto wake pengine arithi kazi yake, ila ikiwa
Yeah. Kweli.
Asipitie changamoto.
na mipango mizuri.
Yeah. Asipitie hali ambayo Yeah.
Usanii sio mbaya, utangazaji sio mbaya, sijui udereva wa maroli sio mbaya.
Yeah.
It's depend unaandaa vipi mazingira ya huyo mtoto ili atimize ndoto zake vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata mimi natamani kama ambavyo Wizzy amempeleka mtoto wake kuwa msanii, kama Cristiano Ronaldo anavyomwandaa mtoto wake ambaye kesho na kesho kutwa
Yeah. Sasa Wizzy kama
Na mtoto
atakuja kucheza naye kwenye ligi pengine la Uhispania ama sehemu nyingine yote.
na Wizkid mtoto wake amevunja rekodi ya kuwa msanii mwenye umri mdogo kusikilizwa zaidi Spotify kwa mara ya kwanza kuweka EP yake.
bana huyo yeah. Definitely. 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 Now
Mimi mwenyewe Praise Tony bwana anakuja kuwa bonge moja la presenter.
speaking about Wizkid hapo hapo.
Mapema.
Naona hii kama ni njia ambayo ameitumia yeye watu kuendelea kumpa attention ndogo. Alipost kwenye ukurasa wake wa X na kwenye Insta story yake kwamba dogo ametoa Waki EP.
My son just dropped work EP.
Kwamba EP mbovu.
Yaani kwamba hajapendezwa na alichokifanya.
Ni strategies.
Za marketing, eh?
It's okay, strategies, bro.
Yeah. Kwamba kile kibao unakwenda kusikiliza sasa.
Kwa sababu jambo lolote Wiz hata wewe hapa Codax akwambia, "Ah, bana, mimi Tanzania amna mtangazaji nimemsikiza ameniboa kama Codax."
Yeah. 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 Yeah.
Bro, watu watakuja kukusikiliza.
Sasa hiyo ndo attention hiyo kwamba yeye ana kitu gani?
Sasa wakisha kusikiliza, ah, huyu jamaa kalewa nini?
Yeah.
Wewe bonge moja la presenter unaambia mbovu.
Yeah. Yeah.
The same kwa mtoto wake.
Yeah.
Anasema EP mbovu, lakini ukija kusikiliza mawe ndo unaganda unakaa.
Ndo unajifunza sasa.
Kwa hiyo ni strategies. Ndio maana mimi kuna siku moja nilikuwa nabishana familia yangu pale nyumbani.
Yeah.
Waniambiaga mimi nawakatisha sana tamaa.
Yeah.
Mimi ukija kwambia hapana, hii bado sijapenda.
Yeah, tukewe hivyo.
Kuna time sio lazima uambiwe nzuri nzuri nzuri.
Yeah.
Hata yule ambaye anakwambia mbaya, iko namna anakutengenezea wewe uwezo mzuri wa kufanya kitu bora.
Yeah. Tena
Yaani hiyo ulompa ni nzuri ila anataka zaidi. Anakuwa anajua una uwezo wa kufanya zaidi.
hiyo inaitwa creative criticize.
Exactly.
Sio tu mcriticize unamvunja. Creative. Sasa katika hii fanya hiki unaondoka. Eh bana, mimi ndugu zangu toka asubuhi kuna ngoma inanijia kichwani ili najiuliza huyu mtu ni strategy aliyotumia au ngoma kali. Kila nikikaa kwenye ABC ne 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 ne.
Sasa huyo
Fiesta fiesta.
kesho nitazungumza hapa.
Yeah. Yeah.
Doto Magari ajifunze mipango kutoka kwa chief.
Kwa chifu mzigo. Kaka mzigo.
Amna, sio tu mzigo na smartness pia.
Chupa la milioni ngapi?
Baadaye.